Jamaa mmoja kutoka eneo la Likoni ametatiza shughuli ya usafiri kwa takriban dakika 15, hiyo ni sawa na robo saa, katika kivuko cha Likoni mwendo wa saa 4 asubuhi baada ya kuogelea maeneo ya maegesho ya feri. Jamaa huyo ambaye hakubainika nia yake ilikuwa gani, ameonekana kutojali maamuzi yake. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 4 asubuhi katika kivuko hiki cha Likoni hali ni shwari hadi pale jamaa huyo alipoamua kupiga mbizi na kuonyesha weledi wake wa kuogelea. Ni tukio ambalo lilitatiza shughuli za usafiri katika eneo hili, kwani mahali alipokuwa anaogelea ni sehemu ya maegesho ya feri. Kulingana na afisa wa zamu kutoka kitengo cha usalama wa baharini, Koplo Omondi Depu, ametaja kitendo hiki kama cha kuhatarisha maisha kutokana na vifaa vilivyoko baharini na vinavyotumia njia hii.
And basically we are here to look at the security of the citizens, the public at large, both the motor users na wananchi wetu wakuwe na usafiri mwema katika eneo la Ferry Channel. Leo tumekuwa na siku mzuri, we have been having a shift movement, but around 20 minutes ago tumekuwa na a middle-aged man about 30 years or so ambaye amefanya kujirusha kwa maji. Hatuja establish motive yake ilikuwa ni attempted suicide ama ni mwendazimu ama alikuwa kwa luxury swimming. I would like to caution members of the public. The channel area is out of bound for swimming purposes because tuko na machinery hapa ambayo zingine zinaweza leta madhara kwa watu ambayo wana swim.
Aidha, afisa huyo ameonya wakazi wa Likoni kutoogelea karibu na maeneo haya, kwani kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha.
It is strictly prohibited kufanya mambo ya swimming ama fishing around the channel area because tuko na very big vessels zikipitana hapa na pale. Kwa wananchi wetu tunaomba tuweze kupata usafiri mwema na tuzingatie zile sheria ambazo tunaelezwa na ofisa wa usalama pamoja na ofisa wa feri ili tukuwe na a soft movement of persons and property.
Nikiripotia habari za Boss, mimi ni Ridwan Juma.